Zaidi ya walimu 1200 wa JSS kutoka kaunti ya Kilifi wamekaidi wito wa kusitisha mgomo wao wakidai wawakilishi wao hawajahusishwa katika mazungumzo ya kurejea kazini. Wakizungumza katika eneo la Malindi, walimu hao walisema watasitisha mgomo huo wakati serikali ya kitaifa itakapotimiza matakwa yao yote, ikiwa ni pamoja na kuajiriwa kwa walimu 46,000.
Bado mapambano, mapambano, bado mapambano, mapambano, bado mapambano. Muuguzi msilale, lale lale, muuguzi msilale, bado mapambano, mapambano, bado mapambano. Muuguzi msilale.
Sisi tumeghadhabishwa na ule uongozi wa walimu junior kutoka kule Nairobi, ambao kwamba wameenda katika vyombo vya habari na kutangaza kwamba sisi tumeacha mgomo. Hilo tunalikataa kabisa. Comrades power! Mgomo bado upo. Upo. Mgomo bado upo. Upo. Na upo kwa sababu zifuatazo. Kwanza kabisa, sisi hatukuitwa mgomo na KUPPET. Mgomo wetu ni wa walimu wa junior. KUPPET haikuanzilisha mgomo na haina nguvu wala nafasi ya kusema walimu wa junior warudi madarasani. Hilo tumekataa.
Tunawaambia wale wanajiita national what? Leaders. Interim leaders. Sisi wale ambao tunawatambua na kuwasikiliza is our spokesperson Omari Omari and our secretary general nani? Daniel Mureithi. Nyinyi wengine ambao mmejichagua hatuwatambui kabisa. Tunawajua? Hatuwajui. Tunawajua? Hatuwajui. Number 2, the magic number is 46,000, not 26,000. Kwa hivyo mkituletea pastori za 46,000 hatuelewi. Ni sawa, hatuzielewi wala hatuzisikii. Bila 46,000 haturudi shule. Haturudi wapi? Shule. Haturudi wapi? Shule.
Bado tukisalia kwenye swala lilo hilo ni kwamba walimu wanagenzi wa JSS wamesitisha mgomo wao wa kitaifa na kutakiwa kurejea kazini Jumatatu wiki ijayo. Uamuzi huu unafuatia makubaliano ya kurejea kazini yaliyotiwa saini kati ya walimu wa sekondari msingi na muungano wa KUPPET. Akizungumza wakati wa kikao na wanahabari, katibu mkuu wa KUPPET Akelo Misori alisema kuwa barua za kuwataka kuelezea kwa nini wasifutwe kazi zilizotolewa na tume ya huduma za walimu nchini TSC zitafutiliwa mbali. Mwanahabari wetu Nanjala Noel na taarifa hiyo kwa kina.
Mgomo wa walimu wanagenzi ambao umekuwepo kwa wiki mbili sasa umesitishwa baada ya makubaliano kati ya walimu wa KUPPET na walimu wa sekondari ya msingi. KUPPET inalaumu changamoto zinazokumba shule ya upili ya sekondari na kuikosoa serikali kwa kuendesha shule za msingi badala ya shule za upili.
We want to bring to an end of the ongoing JSS demonstrations countrywide based on the fact that we have already agreed on the return to work formula with the KUPPET and its leadership.
The Teacher Service Commission is created to employ qualified teachers, and all intern teachers are registered. You cannot get registration before you qualify. So they cannot be in the category of interns by any definition. And the court agreed that that is the position. So when they brought us now that the parliament has now agreed to employ 26,000 teachers, we wholeheartedly say, hurrah.
Katibu msaidizi wa chama cha walimu wa sekondari msingi Murunga Mliro amesema kuwa wamesitisha mgomo huo ili kutoa mwanya wa mazungumzo zaidi kuhusu ustawi wa walimu.
I want to urge everybody that we go back to class as we give room for further mediation, and the national team, we are up to it. We will follow it closely.
Ni afueni kwa wanafunzi pamoja na wazazi ambao masomo yao yameathirika na mgomo huo. Sasa wana kila sababu ya kutabasamu. Walimu elfu 46 ambao wamesubiri kwa miaka miwili kuajiriwa sasa wana matumaini. Nanjala Noel, KTN News, Nairobi.
Maafisa wa shirika la kijamii la uhifadhi wa